Fuata dini yako.
Mpenzi mtazamaji, tunaye mama mzazi wa NISHIMWE Idrissa, mtoto ambaye au kijana ambaye ameweza kutuwakilisha vyema. Hatuwezi kumwacha mama, ila tumemuuliza maswali mawili matatu ili tuweze kupata faida, wale wazazi ambao watakuwa wanatoa nyumbani na waweze kufaidika. Tunahitaji wakina Idrissa wengi ambao wataweza kuwakilisha Uislamu katika nchi yetu ya Burundi kimataifa, hadi pale ambapo tutaona kuwa Uislamu wetu umeweza kusogea mbele, hasa katika mashindano kama haya ya Qur'ani tukufu. Mamangu, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza ongera kama mama mzazi wa kijana wako ambaye tuko hapa kwa ajili yake, kijana ambaye amewafanya Waislamu kukaa kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 6 wakiyatoa macho katika channel tofauti tofauti ili kumwangalia ni nafasi gani ataweza kuiwakilisha nchi yake ya Burundi na Uislamu wa Burundi. Hongera sana kwa hilo.
Asante sana.
Unajisikiaje kwanza kuona mtoto wako amesafiri salama na amerudia salama?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kuona amekwenda salama karudi salama. Alafu nilifurahi sana kuona mtoto wangu ameweza kupata nafasi hiyo, kwa maana nilikuwa sitegemei.
Naam. Ni jambo likubwa sana hili, ni jambo la kihistoria, ni jambo ambalo Waislamu watabakia wanalikumbuka na Bwana Idrissa pia naye pia atabakia analikumbuka katika maisha yake. Kuna siri gani ya malezi bora ambayo wewe umempatia Idrissa? Kuna siri gani hapa ambayo wazazi wanaweza wakaiga mfano ili tuweze kuwapata wakina Idrissa wengi ambao wataendelea kuiwakilisha nchi yetu ya Burundi na Uislamu wetu wa Burundi kwa ujumla?
Yani ni kuambia tu watoto wetu wapende kusoma Qur'ani. Mara nyingi nilikuwa nikimwambia Idrissa, soma mwanangu, na wandugu zake, mpende msome dini. Mama yenu sikujaliwa kusoma sana. Ni ile wazazi unakutana mtu umekaa unajua tu kusali, unajua sura ngapi hivyo, nikisema muwe na bidii. Kuna wakati alikuwa hata hapendi kusoma na fimbo nazitia emo. Natia emo nguvu kabisa, naambia mkasome, mkasome. Na mwisho akanikubalia wakapenda masomo kabisa.
Naam.
Alhamdulillah, kwa niaba ya TV zote, lakini pia na mimi niseme hongereni sana na Allah akuhifadhini nyote wawili.
Asante.
Hivi unaweza ukatupa katika maneno machache sana, ilikuwa safari aje kutoka kuzaliwa, kusoma mpaka leo amefikia katika hii sehemu ambayo amefikia leo, ilikuwa rahisi?
Nilimzaa kakakua. Baadaye kama mzazi mwingine wakakuwa tukasema watoto acha tuwatie ku madrasa, wakakuwa wanasoma soma hivyo hivyo vibaya vibaya kama wenye hawavipendi, gisi wanaenda wanakuwa leo wasome kesho wasisome. Mwisho sasa kama mzazi nikatia mo juhudi, nikasema mnapashwa msome masomo ya Qur'ani na ndugu zako, na wenyewe pia wakakuwa kama wenye kukataa, ila sana sana walikuwa na mdumbiru wao Saidi. Nikakuwa namwambia mwambie mtoto, kwa maana kama sio hivyo nitampiga kabisa. Na yeye anakuwa anakuja anamwambia mtoto penda masomo, acha kumuuzi mzazi, vitu vya hivyo tu. Wakayapenda, wakafika huko wakakutana walimu wao Hasani na Huseni. Bana, Mungu awalipe kila la heri,
Amin, amin.
Amin.
kwa maana walitia juhudi sana kusema watoto wangu waweze kuhifadhi. Waliwapa nguvu. Alafu wakakuwa kama wenye wanataka kuwa generation moja, wakawaelekea wakapenda kusoma kabisa, mpaka mimi mwenyewe mama yao nikashangaa. Kwa yote nasema alhamdulillah.
Naam, mama yangu, kuna wazazi wengi wamekuwa wanaachisha watoto masomo ya Qur'ani kwa sababu ya kusema kuwa walimu wanapiga fimbo sana. Hili jambo limefanya watoto wengi kutokusoma Qur'ani. Unatoa ushauri gani kwa wazazi, wewe ambaye uliweza kuvumilia licha ya hizo fimbo, labda wewe mwenyewe ulikuwa unasema utampiga mwanawe au kwa masomo vile vile alikuwa anapigwa? Unatoa ushauri gani kwa hili swala ili kina mama wazazi kwa ujumla waweze kuwapeleka watoto wao katika masomo ya Qur'ani na wasiangalie fimbo bali waangalie elimu ambayo wanaenda kuipata?
Yani kwa wazazi wenzangu ni kuwa tu, yani kupigwa ni kawaida, hata kwa masomo ya kizungu wanapigwa sana tu na wanaendelea, utaonaga wanaacha. Yani hauwezi kukataza mtoto asisome ngoni juu anapigwa. Na mtoto wao walikuwa wanakuja wananiambia, walianza kusoma kwa Al-Hikma barabara ya 5 Cibitoke, walikuwa wakienda wananiambia kama wanawapiga, lakini kwa wananiambia nendeni mkasome. Wanakupiga juu ya nini? Juu ya kuhifadhi. Kuna kosa hifadhi wenyewe walikuambia, alafu uone kama watakupiga.
Naam.
Yani unampa bidii, mwisho mtoto anazoea, anajua hivi mwalimu ananiambia nitasoma hivi, nikifika kwa masomo atabiniuliza, anakuwa na bidii ya kusoma juu asipigwi. Hauwezi kukataza mtoto go Jua na kupiga usiendi, hapana. Na ila na walimu wa Qur'ani wasizidishi kupiga watoto sana, kwa maana ukizidisha, yani mtoto vinaweza vikatuma anakuwa kama mwenye kukatika nguvu.
Tunashukuru sana kwa hilo mama yangu, tukuacheni insha Allah mkapumzike.
Wapunguze fimbo.
Bwana Idrissa atakuwa amechoka, safari ilikuwa ndefu. Na imani tukihitaji tena kufanya kipindi tutafika nyumbani insha Allah ili tuweze kupata mawili matatu, ili tuone kama tutakuwa na jamii ambayo itakuwa motivate kuweza kuhifadhi kitabu chake Mwenyezi Mungu. Na mpenzi mtazamaji, kwa mara nyingine tena tunazitoa shukurani wewe ambaye unaendelea kutufuatilia.
Sawa inshallah.
Tunakuhitaji wewe ambaye unaendelea kutufuatilia uendelee kutufuatilia zaidi na zaidi ili tuweze kufaidika na dini yako insha Allah kwa huruma wake Mwenyezi Mungu. Asante sana.
Fuata dini yako.